Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Haya, wassalamu alaikum jamani. Hivi mliokuwa mwafikiria nimekaa nimetulia, mkiniona labda TikTok wangu nimeiuza, nimuuzie nani jamani? Wewe anaitwa mwanakuligeti, mwanakulitafuta, wewe ogopi. Haya jamani, mwenzenu sijapata bado, nahangaika kutafuta, wewe ogopi? Jamani, mtu akiniambia ati wewe mtu mzima, wewe mtu mzima, mtu mzima nshangazie alokuwa ndugu ya babayo, wewe ogopi? Aniita mimi mtu mzima, mtu mzima ni ule alokuzaa wewe. Halafu pia jamani, niliwaambia jamani, vitoto vya 2000 mie mwenzenu nitavipeleka wapi? Sivataka kulelewa. Jamani, Sabrina hana nyumba kulelea watoto wa miaka 2000, sawa? Sabrina hajakuwa na huo uwezo, mimi mwenyewe natafuta mwenza anienzi. Lakini kama utakuja kuniambia mimi mtoto wa 2000, mimi na miaka 29, mimi na miaka nyanyanyava nyofo nyofo, hiyo vipi? Ah, mwenzenu nimechoka. Wasikia kuchoka eh? Nimechoka mpaka nachanganyikiwa tena, bado hiyo inaitwa ni tela movie inakuja. Ehe, yani huko kuchoka ndugu zanguni, yani hiyo ni tela movie inakuja. Ehe. Yani hivi tu nimechoka, kisha sina mume eh? Yani kweli nimejua kukaa single ni tabu jamani. Jamani Waislamu nyinyi, Mungu anawaona siku. Waislamu Waislamu wenzangu, Mungu God is see you because you don't help me is you don't help you. Maanake sasa hapo hamtaki kunistiri. Mababa wengi njaa, kila atakayekuja jana lake tu, kila atakayekuja ataka kujua Sabrina yuko wapi. Oh, nyumba ha, jamani, msiwe hivyo. Ukija hebu njoo mstaarabu, ni boksi yangu tuongee mwenyewe. Hapa kuna watu nawapongeza wenyewe, akija wanakuja na heshima zao, lakini toba ya Rabi, mtume asimame eh? Hao vijana kutoka Digo wa 2000 na 003 Kilifi, basi ni wasumbufu. Kama nyinyi mnajua mko na hiyo tabia, nitakuja kuwataja siku nitakaokorogeka hapa. Simu yangu jamani yalia. Habari hapa, nataka kuendelea kuwachamba, lakini simu imelia. Ni hivyo vitoto vya 2000. Ah, we jamani, koma ro vitoto vya 2000 jamani, vina kero, vapigia simu. Ha, mi ukija ukiniambia una watoto saba, wataka hao wangu nayo nikuongeza. Kunkucha Saudi, salamu alaikum. Anyway, mwenzenu bado sijafanikiwa na zoezi langu, sijafanikiwa na zoezi langu, na naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie, maana wamekuwa wengi ni boksi yangu, lakini hakujatoka yule ambaye yupo tayari na hili zoezi. Wengi ni wale wanaosalimia na kutaka kujua. Sasa we jiangalie wewe mtu, yani hiyo namba umeiona hapo, lakini naenda kutuma shilingi 1 vile alivyoona akili nzuri kajibu akizungu mwanamume kabisa na akili zako timamu, enda kutuma shilingi 1 kwa hiyo namba ili ujue jina langu kamili, wataka kulipeleka mizimuni, wataka kulipeleka mizimuni jamani. Haya sasa, ushajua hilo jina, wafikiri hilo jina ndo jina langu. Siku hizi watu siku hizi wanachukua laini. Nde huyo tena huyo mjalana wa watoto saba, kuna huyo mjalana huyo wa watoto saba. Sasa nyinyi mwanipigia simu za kazi gani? Wewe mwenyewe una watoto saba, wataka kuja kutarajia kuzaa na mimi, uogopi eh? Na nitaendelea kuwa na subra kama venye maostadhi mashehe wenyewe wananipatia ushauri, dada yao, dada aliochanganyikiwa aliovurugwa. Ah, napewa moyo, lakini nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Susani watu walioko Dubai na Katare na Oman baharini, kusema ukweli nawapatia saluti wanaume walioko zile pande za kule, na hata wale maustadhi mi nawapatia saluti.
Changu mimi ni kuwaomba kuwa kwamba muendelee kuniombea dua na Mwenyezi Mungu anijalie yule ambaye Mwenyezi Mungu akamwelekeza kwangu, basi asikuje na maneno 50 na 40 yote kakuwa ni zero. Manake yule mtu aliosahihi ukuja na maneno matamu tu tena kidogo, lakini wewe waja na maneno tongu nzima. Wajaanza kunihesabia familia yenu vile ninavyoishi mimi, anuhusu na kitu gani? Wewe kama huna nyumba, nani alokuwa na nyumba hapa duniani? Kila mmoja hana nyumba, nyumba kila mmoja akampangia kaburi tu basi. Sawa. Na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu jamani, nawapatia saluti wanaume wa Dubai. Saluti jamani, maanake mwanipatolee moyo na watu wa Kathare wale wanaofanya kazi za cleaner kule, jamani nawapatia saluti, maana mwanipigia simu direct na kunipatia moyo, na wengine inshallah zile ahadi walizozisema wale kwa Amerika, Canada, wote ninawatakia kila laheri. Wasomali kwa Waganda, kwa Tanzania, jamani mmenitafuta na kila mmoja na ushauri wake. Kwa hivyo nimeshukuru sana tena sana. Mimi sina cha kuwapa, bali pia na mimi kuombea kwa Mwenyezi Mungu, muendelee kuniombea dua kwa ajili ya kupata mtu alio sahihi ndani ya maisha yangu. Maana ya kuambia hivyo ni kwamba nimekaa huu muda wote jamani, sikutaka kusema, lakini mtanifanya niseme. Vile mnavyoniona na kijisura changu kidogo hicho kaa pritoni iliyotoa ndani ya Clorox ama ndani ya jiki, basi mjue ni mama alovumilia. Kwa hivyo hata mtu akinipa ahadi ya mwaka mmoja kwamba mimi niko mbali, lakini ndani ya mwaka mmoja ama ndani ya miezi 7, ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi mingapi nitakuwa Kenya, inshallah mimi naomba uendelee kuniombea dua, na kama Mwenyezi Mungu alipanga kwamba wewe ndio utakaye kunioa ama wewe ndio utakaye kunistiri, basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa hayo mambo yote, maana hiyo miaka nilokaa single miaka 17 jamani, si kidogo, 17 years ninaweza kuvumilia, na kazi zangu ni kama zile mnavyojua, si mtu wa kuhanyahanya kwenda kila mahali. Yani sasa niko kama ambaye niko Saudia na tena niko ndani ya Kenya. Kwa hivyo alafu hata usihofu ukisema ukija Sabrina mimi siwezi kuoa mpaka tukapime, niko 100%. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hajanijalia na hicho kiwao hicho. Mungu hajajalia na huo muhaho huo kujifanya mimi mpaka na affect damu yangu, wala mimi na affect akili yangu, wala maradhi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayeniletea maradhi, lakini maradhi ya kujitafutia jamani, wala Mungu hajanijalia. Na lengine, baadhi ya watu wengi kama nilivyozungumzia hapo, watu kutoka Kwale na 003 ambao ni Kilifi, jamani, mwache kutafuta maneno na Sabrina. Yeye mtu unakuja alafu anaambia kwamba ataka kumiti na mimi, oh sijui nipigie picha mwili wako. Sitaki kumiti na mtu mimi. Yule atakaye kumiti na yeye ni yule alioamua kunioa. Na siku hizi ndoa zafanyika hata ndani ya mitandao. Mtu anaolewa, mtu mume yuko Amerika na bibi yuko Tanzania na wanaoana. Sawa, anajua kwamba huyu ni mke wa mtu, ama huyu mimi ni bibi yangu, ama huyu ni mume wangu. Lakini hii mambo ya kusema ati ho tukutane, we kama uko tauni basi tukutane mahali fulani kitu kama saa 12. Awe kama we si shetani, we ni nani? Jamani, sitaki ndugu zangu, nilishawaambia kwamba mimi si malaya. Sawa, mimi si malaya ya kusema ati uje miti na mimi majira ya jioni. Uongo si kazi. Kumiti na Sabrina ni kama vile wanavyopamba na moto, hazitaelewana. Kwa hivyo ndugu zanguni, ninawapenda na nitazidi kuwapenda wale mostadhi wote na mashia wote wanaendelea kuniombea dua. Niendeleeni kuniombea dua ili nipate mtu sahihi wa kufinika lile pengo lilo wazi. Maana hilo pengo kila siku linakaa likinumiza nafsi yangu na huwa sipendi. Maana usharati jamani haupeleki mtu mahali popote. Na mimi Mwenyezi Mungu akanipa ile roho ya subra. Subra ndo kila kitu. Kama venye mimi mwenyewe naitwa Sabrina, basi roho ya subra mimi niko nayo, sitojali hata kama mtu yuko Amerika, yuko Ulaya, yuko wapi, lakini akaniahidi, basi naendelee kuniombea Mungu, Mungu aendelee kunipa afya na uzima ili tukuje tuonane na nikahe ipite. Wassalamu alaikum.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.